Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wa kitongoji hiyo. Jamani, Bwana asifiwe. Angalau kidogo hiyo inaweza ikafanania Kristo Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru tena Mungu wetu asubuhi ya leo tena kuwepo nyumbani mwake ili tuweze kumwadhimisha Mungu, tuweze kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Amen. Amen. Tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya baraka ya mvua. Japo baraka wakati mwingine zinaonekana hizi zinakuwa changamoto kwa baadhi ya watu, kwa sababu wengi wanashindwa kuja kumwabudu Mungu kwa ajili ya mvua. Kwa hivyo ukimgusa tu atakwambia, unajua baba, nilikuwa nimeshajiandaa kabisa, lakini nilipotoka tu mvua hiyo nikazuiliwa na mvua. Jamani, Mungu atusaidie sana. Nilete matangazo machache. Mzee wa zamu aliyokuwa amepangwa hajafika, lakini pia mzee wa kanisa Amalia amesafiri. Lakini nikuletee matangazo machache hapa nikukumbushe jamani, amina. La kwanza ni kuhusiana na mchango wa kiwanja cha kanisa. Amen. Tulikubaliana kwa kiwango maalumu kila itakapofika mwezi wa 6. Kwa hivyo nikusihi mtu wa Mungu, jitahidi sana kuhakikisha kwamba unatoa changizo yako, sadaka yako kwa ajili ya kiwanja cha kanisa, ili tuweze kumjengea Bwana madhabahu ya kumwabudu. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa hivyo usingoje sana, muda ukienda utaweza ukashindwa. Ukiwa na kidogo kidogo, endelea kutoa, endelea kutumbukiza pale, na Mungu wa mbinguni ataendelea kufungua milango ya baraka kwa ajili yako. Lakini jambo la pili, nikumbushie bahasha zile za umisheni. Kama kuna mtu ambaye hajarudisha, basi aturudishie zile bahasha. Amen. Na jambo la tatu ni kuhusiana na mchango wa Easter Conference ambayo tulisema kwamba Jumapili ya leo itakuwa ni Jumapili ya mwisho kutoa mchango ule, na tulikubaliana 2000 mbili. Jamani, amina. Kwa hivyo hakikisha hauondoki kwenye ibada hii, umetoa mchango wako kwa ajili ya kuwezesha vijana wetu wa CASFETA. Lakini jambo la nne ni kuhusiana na sadaka ya mzazi. Tulisema kwamba leo tutatoa sadaka ya mzazi, tulitangaziwa juzi. Kwa hivyo Mungu akubariki kwa kujiandaa kwa ajili ya sadaka hiyo. Amen. Lakini jambo jingine, tutakuwa na ibada ya jioni itakuwa inaendelea saa 10 mpaka saa 11:30. Lakini pia Ijumaa Kuu ya Pasaka itakuwa ni tarehe 29 na tutafanya ibada jioni saa 9:30. Jamani, amina. Saa 9:30 hadi saa 11:30 tutakuwa na hiyo ibada ya Ijumaa Kuu. Na Jumapili tarehe 31 tutakuwa na ibada ya Pasaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho hapa, tulikuwa tuwe na mgeni leo. Sijui kama atakuwa amefika. Aha. Okay, ambaye nafikiri baada ya ibada anaweza akawepo kwa ajili ya kusema na wale wajasiriamali na wengine ambao wanataka kupata mafunzo na maelekezo ya namna ya kujishughulisha katika kukuza vipato kwenye biashara na maeneo mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa hayo. Sadaka yetu ya mzazi tutaitoa pale mwishoni. Amen. Sasa asubuhi ya leo Napenda niseme jambo hili kwamba kuanzia Jumapili hii ya leo ibada zetu za Bonde la Baraka zitakuwa zinapatikana hewani kwenye mitandao ya kijamii. Amen. Ukienda YouTube, ukienda Facebook, ukienda huko kwenye Twitter, kwenye Instagram, kila mahali huko kwenye mitandao ya kijamii utakutana na ibada zetu za Bonde la Baraka kuanzia Jumapili ya leo na kuendelea maisha yote. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Yeah, sasa kwa kukurahisishia zaidi unaweza ukiingia kule YouTube na kwenye mitandao mingine, andika tu SeTVPlus. Utakutana huko na matukio ya kanisa la TAG Bonde la Baraka Lushoto. Amen. Amen. Baada ya kusema hayo, sasa twende kwenye neno la Bwana. Kichwa cha ujumbe wetu kinasema nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu au mafuta. Lakini wengine hasa nyakati tulizo nazo wanaita upako. Jamani, Bwana asifiwe. Kwenye Biblia yetu ya Kiswahili ukitafuta neno upako halimo, si ndio? Halipo. Lakini kadri tutakapokuwa tunaendelea kujifunza tutaelewa. Amen. Kwa nini wengine wameita upako? Na leo mimi nataka nizungumzie tu kuhusiana na nguvu ya Roho, nguvu za Roho Mtakatifu. Naomba shika hiyo vizuri, haiitwi nguvu ya Roho, zinaitwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ni mkusanyiko wa vipawa vya kimungu katika maisha ya mtu. Amen. Na nitakuonyesha kidogo asili na chanzo cha mafuta, mahali ambapo yalianzia na watu sasa wamechukulia hiyo kuwa ni fundisho, kuwa ni imani, na leo watu wanatengeneza mafuta ya upako. Lakini kimsingi hakuna mafuta ya nini? Hamna mafuta ya upako. Amen. Amen. Ya watu waliokota hiyo kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 30 na mstari wa 22 mpaka wa 26, utaona Mungu anampa Musa maagizo pale, anamwagiza kukusanya baadhi ya vitu kadhaa na vitaja pale kwenye sura ya 30, alafu anatengeneza mafuta ili kuvitakasa vitu vya hekaluni. Amen. 20, maandiko matakatifu pale yanasema, basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi, nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri, na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao wakatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kuzungumzia, ninazungumzia juu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwanza tujue nguvu za Roho Mtakatifu ni nini? Nguvu za Roho Mtakatifu ni uwezo unaombadilisha mtu au uwezo unaomgeuza mtu mara tu baada ya kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huo uwezo unakuja kwa huyu mtu kumbadilisha, kumgeuza na kuwa katika hali nyingine. Amen. Ili aweze kuwa na mwenendo mwingine, aweze kuwa na utendaji mwingine katika maisha yake.
Awe na tabia nyingine tofauti na zile alizokuwa nazo, lakini awe na mwenendo mwingine tofauti na ule aliyokuwa nao. Kwa hivyo kazi ya nguvu za Roho Mtakatifu ni kumpa mtu uwezo wa kumgeuza. Anageuzwa, anakuwa mtu mwingine. Anageuzwa, anakuwa mwana wa Mungu. Anageuzwa, anakuwa mtu mwema, mtu safi. Anageuzwa kutoka kwenye njia mbaya kuelekea kwenye njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu za Roho Mtakatifu ni uwezo wa kimungu unaombadilisha mtu, unaomgeuza mtu kutoka kwenye mtazamo fulani aliyokuwa nao na kumpeleka kwenye mtazamo mwingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia ni uwezo unaomsukuma mtu kufanya jambo au mambo nje ya ubinadamu alionao. Nguvu za Roho Mtakatifu ni uwezo unaomsukuma mtu kufanya jambo, kufanya mambo nje ya ubinadamu alionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo, mtu anapokiri ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi katika maisha yake, huyu mtu anapewa huo uwezo. Huo uwezo ni kwa kila mtu atakayekiri ya kwamba Yesu ni Bwana, ni Mwokozi katika maisha yake. Amen. Sasa katika Agano Jipya tunapoangalia, tunaona katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari ule wa 27. Amen. Maandiko matakatifu yanasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Nimesema nazungumzia nguvu za Roho Mtakatifu au mafuta. Amen. Maana Roho Mtakatifu ametafsiriwa katika maeneo mbalimbali kama maji, kama mafuta. Amen. Kwa hiyo kama kuna upako, basi upako ni Roho Mtakatifu, sio maji, sio mafuta ya mizeituni, sio chumvi za upako, sio keki za upako, sio kitu kingine chochote. Upako ni uweza wa Roho. Upako ni nguvu ya Roho. Mafuta ni nguvu ya Roho. Mafuta ni uwezo wa Roho. Wala huo uwezo wake haukai kwenye vitu. Amen. Huu ni upotoshwaji, ni upotoshwaji wa watu katika imani zao za kumwamini na kumkiri Mungu aliye hai, kwa sababu nguvu za Mungu hazikai kwenye vitu. Amina. Kama ni wagonjwa tunaombea kwa jina la nani? Sio kwa kuwamiminia mafuta sijui mizeituni, si kwa chumvi, sijui. Ulinzi wa Mungu tunaupata kwa maombi kwa jina la nani? Sio kwa jina la maji, sio kwa jina la mafuta, sio kwa jina la chumvi. Sawa wapendwa? Lakini ulinzi tunaupata kwa maombi kwa jina la nani? Jina la Yesu. Maana ndilo lenye nguvu, ndilo lenye uweza, ndilo lenye mamlaka, ndilo linalookoa, ndilo linalofungua watu, ndilo linalowaponya watu. Jamani, amina. Kwa hivyo Yohana anasema mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Kwa hiyo uweza wa Roho Mtakatifu unakaa wapi? Ndani yetu. Sema unakaa ndani yangu. Uwezo wa Roho Mtakatifu unakaa ndani yangu. Amen. Kwa hivyo kwa sasa hatuhitaji nini? Hatuhitaji mafuta ya miti.
Hatuhitaji mafuta yaliyochanganywa changanywa yakatengenezwa sijui mafuta ya upako. Katika nyakati tulizo nazo tunayo mafuta ambayo ni Roho. Tunayo mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu. Ni nguvu ya Mungu, ni uweza wa Mungu unaokaa ndani yetu. Jamani, amina. Sasa jinsi ya kuwa na nini? Na hizo nguvu. Jinsi ya kuwa na hizo nguvu. Jinsi ya kuwa na hizo nguvu au huo uwezo wa kimungu. Nitaelezea sababu moja jinsi ya kuwa na hizo nguvu. Ni kujazwa nguvu, ni kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha kama ishara. Amen. Jinsi ya kupata huo uwezo wa kimungu, jinsi ya kupata hayo mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu, ni lazima mtu ujazwe nguvu na unene kwa lugha. Jamani, amina. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari ule wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari ule wa 8. Amen. Katika mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Jamani, amina. Lakini sivyo, tunasema mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nini? Mtu yoyote anapookoka tunataka tuone anajaa nini? Nguvu za Roho. Hey, mtu anapookoka tunataka tuone anajaa nguvu za Roho Mtakatifu na tunataka tuone mabadiliko ya tabia. Lakini si tabia tu, mabadiliko ya maisha, mwenendo wake wa kila siku. Lakini tuone kazi anazozifanya, kwa sababu kazi ya hiyo nguvu ni kumgeuza mtu. Kazi ya hiyo nguvu ni kumbadilisha mtu ili aweze kutenda mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Si ataishi kama apendavyo, lakini anapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu anakuwa na neno la Mungu, kwa sababu Yesu alisema atakapokuja huyo atawakumbusha yote niliyowaambia. Amina. Atawakumbusha yote niliyowaambia. Sasa tunatamani mtu anapojaa Roho Mtakatifu anakuwa na neno la nani? Anakuwa na neno la Mungu kwenye maisha yake, ndilo linamuongoza, na ile nguvu inampatia uwezo wa kiutendaji. Atatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tutaona mabadiliko ya huyu mtu, tutaona maneno yake anayoyazungumza, tutaona maisha, tutaona tabia za kila siku za huyu mtu, namna gani anaishi. Na tukiona mabadiliko tunasema huyu mtu ameokoka kweli. Lakini tusipoona mabadiliko, hata kama mtu akasema jamani, mimi nimeokoka, lakini hatuoni mabadiliko kwenye maisha yake, maisha yake ni kama yale ya jana, tabia zake ni kama zile za jana, mwenendo wake ni kama ule wa jana, tunasema huyu mtu hana nini? Hana wokovu. Sababu mtu akishaokoka lazima ageuzwe, lazima abadilishwe, lazima apewe nguvu, lazima apewe uwezo wa kufanyika kuwa mtu mwingine. Jamani, amina. Kwa hivyo tunatamani tuone uweza wa Mungu unatenda kazi katika maisha yako. Jamani, amina. Kwa sababu wewe umeokoka, umetakaswa kwa damu ya Yesu, na ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu ni ahadi yako, ni haki. Tumikia Mungu. Hatuoni watu wakisema jamani, Mimi nimeokoka, yaangalieni maisha yangu, yaigeni maisha yangu, mpateni Yesu mwishi kama mimi ninavyoishi. Kwa nini? Kwa sababu hawana nini? Uwezo. Anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hivyo pasipo kujaa nguvu za Roho Mtakatifu huwezi kuwa shahidi wa Kristo. Ndiyo maana hata kulikiri jina la Yesu utapata shida. Na ndio maana hata mtaani huko ukikutana na wapendwa, Bwana asifiwe, unaweza ukapotezea. Ah, salama salama, habari ya kwako bwana. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako inahukumiwa ya kwamba hilo jina lina nguvu, hilo jina lina uwezo na hustahili kulitamka. Na ndio maana unaona watu kuambia jamani, Bwana Yesu asifiwe, wanasema amina. Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa sababu hawawezi kuitikia kwa ujasiri mtu aliyetoa maisha yake msalabani, mtu aliyetoa uhai wake msalabani akatuokoa sisi, tunashindwa kumuinua, tunashindwa kumtukuza. Lakini sababu ni kutokujaa nini? Sababu ni kwa sababu watu hawana nguvu za Roho Mtakatifu, hawana uwezo. Sasa nataka nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba uwe na mtazamo wa kuyabadilisha maisha yako yajae nguvu za Roho Mtakatifu, yajae uwezo wa Roho Mtakatifu, uishi kwa mapenzi ya Mungu, utembee kwenye mapenzi ya Mungu, uishi kwa kutimiza makusudi ya Mungu ya wokovu wako. Jamani, amina. Kwa sababu umeitwa kwa sababu maalum, na Mungu alipokuita ameweka makusudi yake ndani yako, na hayo makusudi utaweza kuyatimiza tu utakapojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Katika sura ya 6 kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 6 kitabu cha Matendo ya Mitume na mstari wa 3 anasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wanaotafutwa kwenye huduma, watu wanaotafutwa kwenye nafasi zile zenye maana ni watu waliojaa nini? Roho. Sababu wakishajaa Roho Mtakatifu wanakuwa na hekima, wanakuwa na maarifa. Tutakuja kuona huko baadaye, namna ambavyo uweza wa Mungu unawapa watu maarifa ya kiutendaji. Sasa katika sura hii ya 6 kulionekana katika kanisa jinsi kanisa lilipokuwa likiongezeka, maandiko yanasema kuna huduma zilisahaulika. Na huduma ziliposahaulika, wale wanafunzi, Biblia hapo imewaita wale thenashara, wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Sasa wakasema tufanyeje? Akasema basi ndugu, na wachague watu 7 miongoni mwao, lakini kigezo watu waliojaa nini? Roho. Watu waliojaa Roho Mtakatifu, kwa sababu wana uwezo wa kimungu na wana hekima za kimungu, ili wawekwe kwenye hizo nafasi, huduma zipate kuendelea. Jamani, Bwana asifiwe. Na mstari wa 5 anasema, wa 4 anasema, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia. Na ukisoma pia katika sura ya 7 mstari wa 55, sura ya 7 mstari wa 55, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu Akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Nimalizie na hapo kwenye Luka. Luka sura ya 4 na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Jamani, Bwana asifiwe. Tunachokizungumzia hapa ni nguvu ya nini? Nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Uweza wa Roho Mtakatifu. Katika sura hiyo ya 6 kitabu cha Matendo ya Mitume tumeona pale kanisa lilipokuwa likiongezeka, watu wakasema kuna huduma zimesahaulika, lakini sasa tuchague watu watakaosimama kwenye hizo nafasi. Lakini kigezo chao kikubwa, wawe watu waliojaa nini? Roho. Tunataka tuone watu leo makanisani wanajaa nini? Wanajaa Roho wa Mungu, wanajaa uwezo wa Mungu, ili wawe na hekima, ili wawe na maarifa, ili wapate kibali cha kuwepo kwenye nafasi zenye maana. Huwezi kuwa na nafasi yenye maana kama huna Roho Mtakatifu na kama huna nini? Huna kibali. Kwa sababu utakapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndio unakuwa na kibali cha hekima, kibali cha maarifa. Watu wakikutazama wanaona umejaa hekima. Watu wakikutazama wanaona umejaa maarifa. Wanakimbilia kwako kujifunza mambo matukufu ya Mungu. Wanakimbilia kwako kujifunza mambo ya neema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakiangalia maisha yako yana tofauti. Kwa sababu ukishakuwa na huo uwezo wa kimungu ndani yako, utakuwa unatenda kama Mungu anavyotaka. Utakuwa unatembea kama Mungu anavyotaka. Utakuwa unajitoa kumtumikia Mungu kama yeye anavyotaka, si kama wewe utakavyopenda mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijaa uwezo wa Roho Mtakatifu, huo uweza ndio unaokusukuma kufanya mambo ya kimungu, ndio unaokusukuma kujitoa, ndio unaokusukuma kufanya mapenzi ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Na huo uweza alikuwa nao Yesu. Ndio maana katika sura ya kwanza anasema ya kwamba, katika hiyo sura ya kwanza katika Luka anasema ya kwamba hiyo Luka sura ya 4 na huo mstari wa kwanza anasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Jamani, amina. Huo uwezo aliokuwa nao ndani yake ulimuongoza, ulimsukuma, ulimtoa Yordani siku 40 akiwa nyikani, akiwa mlimani, akiwa kwenye maombi, akitafuta uso wa Bwana, akitafuta mafuta. Jamani, Bwana asifiwe. Huo uwezo alikuwa nao ndani yake ukimuongoza. Usipoongozwa na usiposukumwa na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, utakuwa unajisukuma mwenyewe. Mambo ya Mungu utakuwa unafanya kwa kupenda. Mambo ya kimungu utakuwa unafanya kwa kuamua tu. Kujitoa kwako ndani utafaa kujiamua, si kwa mapenzi yake. Jamani, amina. Mambo ya Mungu wewe utakuwa unakurupuka tu, si kwa mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu utakuwa unafanya kwa kupenda kwako mwenyewe, maisha yako hayawezi kuwa na matokeo yenye ubora, hayawezi kuwa na matokeo yenye utukufu, kwa sababu unaamua mwenyewe, hauna nguvu inayokuwezesha, hamna nguvu inayokusukuma kuamua kwa usahihi, kufanya na kutimiza makusudi ya nani? Ya Mungu aliyokukusudia. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo nataka nikutie wivu ya kwamba mtu aliyeokoka ni lazima awe na shauku, ni lazima ajae nguvu za Roho Mtakatifu. Usipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, utaishi kama watu wengine, Utaishi kama watu wengine, utaishi kama watu wa mataifa ambao hawana wokovu, ambao hawana Mungu. Lakini lazima kama mtu uliyeokoka kweli na umekiri ya kwamba Kristo ni Bwana kwenye maisha yako, lazima moyo wako una shauku. Jamani, amina. Ndio maana Yesu aliwaambia wasitoke na wasifanye chochote mpaka watakapopokea huo uweza, watakapopokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo waweze kutoka na kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu huo uweza utawafanya wawe mashuhuda. Utawafanya wawe mashuhuda. Huwezi kushuhudia habari za ufalme wa Mungu, huwezi kushuhudia habari za Yesu kama huna uwezo wa Roho Mtakatifu. Huwezi kusimama na kutetea imani yako kama huna Roho Mtakatifu. Huwezi kusimama na kulitetea kanisa lako kama huna Roho Mtakatifu. Na kama huna Roho Mtakatifu, utachotwa na kila aina ya elimu ya kupoteza. Elimu potofu zitakuchota. Lazima ujae nguvu za Roho Mtakatifu ili hizo nguvu zikuongoze kwenye kweli, huo uwezo kuelekeze kwenye kweli yote ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lazima utamani, uwe na shauku, uwe na shauku, uwe na shauku. Unaamka, unalala, unatembea, upo kazini, uwe na shauku ya kujaa Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Na ukijaa Roho Mtakatifu tutaona mwenendo wako. Ukijaa Roho Mtakatifu tutaona maisha yako. Ukijaa Roho Mtakatifu tutaona kazi zako. Ukijaa Roho Mtakatifu tutaona matendo. Ukijaa Roho Mtakatifu tutaona unavyoshuhudia. Ukijaa Roho Mtakatifu tutaona unavyojitoa kwa Mungu. Ukijaa Roho Mtakatifu tutaona unavyomtolea Mungu pia. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua watu kwa kukosa Roho Mtakatifu, kujitoa kwao ni kwa kupenda na kutoa kwao ni kwa kupenda. Jamani, amina. Maana mambo hayo mawili lazima uyajue, kujitoa na kutoa. Sasa watu wakikosa uwezo wa Roho Mtakatifu, kamungu kao wanakokaabudu, na wakati mwingine unawakuta mahali kwenye mabaraza yale ya mizaa, Biblia inasema wanakaa humo wanapiga stori ambazo wala hazihusiani na Mungu, wala hana neema ya kusema habari njema za ufalme wa Mungu, ya kwamba jamani, tubuni dhambi zenu kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Hawana hilo, wako kwenye mabaraza ya mizaha, lakini kwa sababu hawana nini? Hawana Roho Mtakatifu, hawana hiyo nguvu, hawana huo uweza. Ukikosa uweza wa Roho Mtakatifu utafanya vitu holela kwenye maisha ya wokovu, utafanya vitu holela. Uvivu wa maombi, uvivu wa mafundisho, uvivu wa kuabudu utaandamana na wewe. Uvivu wa kujitoa tu utaandamana na nini? Siamini kama mtu aliyejaa Roho Mtakatifu kuna kitu kinachoweza kuwa kizuizi kwake katika swala la kumtafuta Mungu. Utasoma mwenyewe vizuri maandiko niliyokutajia hapo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Utaona namna Stefano baada ya kuchaguliwa, na Stefano alikuwa shemasi tu, wala sio kiongozi mkubwa, lakini alijaa Roho Mtakatifu, alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu za Mungu zilikuwa zinampeleka, zinamsukuma, na ndio maana unaona jinsi ambavyo alikuwa na msimamo wa kutetea imani alionayo. Leo wewe huwezi kutetea imani ya wokovu ulionayo kwa sababu pengine ya kukosa hiyo nguvu, kwa sababu huwezi. Unashindwa kushuhudia watu habari njema za ufalme wa Mungu kwa sababu ya kukosa uwezo. Unashindwa kulitangaza na kanisa lako kwa sababu ya kukosa uweza. Hata kuambia watu, bwana, mimi ninaabudu pale TAG Bonde la Baraka, kwa sababu uweza wa Roho Mtakatifu haupo ndani yako.